Emmanuel Egesa kwa makala hayo, na mimi nachukua fursa nzuri ino tena kumkaribisha mwanamichezo wa Nyota TV Hilary Situma. Alivyovalia ni ishara tosha kwamba anajaa viwanjani tele. Karibu mdogo wangu Hilary Situma na habari za michezo.
Shukran tena zaidi, karibu viwanjani, na tunaanza na mashindano ya shule za msingi za kibinafsi kutoka eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, zilifanyika mjini Busia, ambapo shule ya St Kelvin Hills na Little Angels zilifuzu moja kwa moja katika mashindano ya kaunti mwishoni mwa mwezi huu. Ni taarifa ambayo iliweza kuandaliwa naye mwanaspoti mwenza Robert Malala.
Mtangazaji mwenzangu, sijui wasichana wamekula usenyama ni nini, naona wanaweka mpira pale chini kwa njia mzuri tena zaidi.
Hii ni baada ya mashindano hayo ambayo alishuhudia zaidi ya mechi nane za mpira wa soka kwa vijana na wasichana, voliboli na mpira wa vikapu yani netball. Katika awamu ya kwanza michuano ya soka ambayo ilifanyika majira asubuhi, vijana wa St Kelvin Hills chini ya umri wa miaka 14 walifungua ukurasa kwa kuwanyuka Testimony Academy mabao 4-0 na kufuzu kuingia katika semi fainali. Vijana wa St Mary's Academy walipokea kichapo cha mabao 3-0 kutoka kwa mastaa wa Little Angels, huku Springboard wakiwarindima Wings Academy mabao 3-0. Kwenye nusu fainali, vijana wa St Kelvin's Hills chini ya mkufunzi au meneja Dan Ouma waling'aa kwa kuwapepeta wapinzani wao Springboard kwa mabao 5-4 kupitia kwa mikwaju ya penalti baada ya kutoka sare ya bao 1-1.
Mitatu piga pale, anaweka kwa urahisi sana Dodoido. Ana kwa urahisi sana, kwa urahisi sana, inakuwa mechi ngumu, anafunga, inakuwa bao.
Mechi ya fainali haikuchezwa baada ya wasimamizi wa michuano hiyo kuamua kuwa nambari 1 na 2 wataingia moja kwa moja katika kitengo cha kaunti, hivyo basi kuwaruhusu St Kelvin Hills na Little Angels kufuzu moja kwa moja. Katika mpira wa vikapu, vipusa wa Testimony walitoa ushuhuda kwa kuwafunga St Kelvin's Hills mabao 7-2. Little Angels wakaondolewa na Springboard kabla ya Wings Academy kuang'aria wapinzani wao Future Stars Academy. Kwenye mchezo huo, Springboard Academy waliibuka washindi katika mechi ya fainali baina yao na Testimony na kupata tiketi ya kuwakilisha eneo bunge la Matayos katika michuano za kaunti.
Tumeonelea ni mwaka huu ni vyema tuanze na tumeanzisha, na siku ya leo kwa hakika imekuwa ya kufana. Kulingana na uamuzi wetu na kilichochezi kikubwa cha kucheza michezo hii siku ya leo ni kwamba watoto wetu huwa ni wa umri mdogo sana na ni mara nyingi huwa wanaonekana hafifu mbele ya wale wengine. Kwa hivyo tunapowapa nafasi yao pia katika kiwango chao kucheza pamoja, inadhihirisha wazi kwamba ndani mwao kuna wale ambao wana vipaji, na kulingana na mtaala huu si kwamba mwanafunzi atakufia tu vitabu, ataweza kuendeleza talanta yake katika viwanja pia.
Na wakati huo huo, timu ya volleyball ya vijana St Kelvin's Hills wamefuzu kuingia katika michuano ya kaunti bila kupingwa baada ya wapinzani wao kukosa kuwasili. Mshirikishi wa michezo katika shule za kibinafsi eneo bunge la Matayos Dan Ouma amesema kuwa lengo kuu la kuandaa michuano hiyo ni kuwapa wanafunzi wa shule za kibinafsi kuonyesha talanta zao kama wenzao wa shule za umma.
Ifikapo Jumamosi, hizo sub county zingine zote zitakuwa zishaandaa yao. Naamini sisi ndio tulikuwa wa kwanza. Samia walikuwa na yao siku ya walikuwa yaandae siku tarehe 29, lakini waliweza kuahirisha sababu ya mpangilio. Kwa hivyo ikabidi tusubiri hadi mnamo tarehe 7 ambayo ni Jumamosi ijayo.
Ouma amesema kuwa michuano yote katika kitengo cha kaunti ndogo inatarajiwa kukamilika kabla ya Jumamosi hii ili kupata wakati wa kutosha kujiandaa kwa michuano ya kaunti. Aidha, Ouma amekariri kuwa wanafunzi hao huhusishwa kwa michezo nyingine katika kaunti hiyo bali siyo ya mpira pekee.
Utangamano si hoja, maana sisi katika mashindano yajayo, maana yale ya public, yale mashindano ya riadha, sisi vile tunashiriki Zile hela ambazo serikali inahitajika mwanafunzi alipe, kama sisi shule za kibinafsi tunalipa kwa serikali, ambazo ni katika sub county, kila mwanafunzi lazima alipe activity fund. Sisi kama shule za binafsi tunawajibika na tunalipa. Si kwamba tunatenga ati tunapofanya mambo yetu haya ya kibinafsi tunasema kwamba sasa tumeachana nao, la hasha. Sisi bado tupo na wao. Ifikapo siku ya Ijumaa tarehe 20 wakianza mbio zao, sisi pia wanafunzi wetu wataona huko waking'ang'ania nafasi hizo. Japo tumesema kwamba ile nafasi tunapewa ni finyu kidogo sana, finyu sana. Asilimia 98 inaendea shule za kiserikali. Ndiposa tumeamua tutoe ile asilimia iliyosalia tujumuishe sisi pamoja, tuone wao pia wanaweza fanya vipi.
Gladys Kokonya ni mwenyekiti wa michezo hiyo katika eneo bunge la Matayos na anaelezea kuwa michuano hiyo inasaidia pakubwa wanafunzi kutimiza matakwa ya mtaala mpya wa CBC.
Watoto kwa jumla walifurahia michezo hii na hata walimu pia wakafurahia. Shikilia hapo kwa sababu competency based curriculum inastahili tusimame na michezo ndiposa mtoto asome vizuri. Kulingana na mtoto wa kike, leo hii watoto pia walifurahia sana na wakacheza hasa mchezo wa netball na volleyball hata na legball. Niliona wakicheza vizuri sana na wakafurahia sana kwa sababu miguu yao pia waliweza kuchanganya sawa sawa kama vile boys wanaweza fanya.
Nikiripotia meza ya michezo katika runinga ya Nyota kutoka kaunti ya Busia, niite mwanaspoti machachari